Kama ni mtu kidogo unamwona kana neema ya Mungu. Ukiona mwanamke yote kana kuchekea chekea, kana rembua rembua macho, huyo ni dindi tu. Mbona mmenitikia? Eh? Ukiwasikiliza akasimama mbele yako, kanabadilisha badilisha sauti, kanakuja na sauti ya paka, sauti ya mbwa, sauti ya nyau, afu macho kanarembua rembua kidogo na mdomo kana. Kama wewe mjanja, usimsalimie tena. Mbona mseme amen? Huyo ni dindi lililowameza wengi. Wewe ukimezwa utoki. Fanya eti hivi kama umebarikiwa. Nampigia simu, habari yako? Salama. Shikamoo. Hapo ukimsogelea baadaye anakuambia shikamoo. Huyo ni hatari, hautakiwi hata kumsogeza kwenye maisha yako. Nakwambia hilo ni dindi ambalo limewameza wengine 70, wewe ni wa 71. Wewe unasema nimepata ya mwanamke kazuri, nakwambia 70 wako ndani, wewe ni wa moja hapo juu. Heri yule wa kwako ambaye ana mapendevu yake, lakini anakulindia heshima kule ndani. Wengine wanajitokeza, anawaambia siwezi hiyo bila mimi nimeokoka. Wako watu wa Tanzania wanaonielewa hapo. Kanisa, nafundisha tu kweli jamani. Amen. Nafundisha tu kweli. Eh? Nafundisha tu kweli kabisa. Mke wako ni wako tu, pamoja na udhaifu alionayo, hajui kurembua rembua, hajui kukatakata, hajui, wako ni wako tu, eh? Na sio shimo wala sio dindi. Huyo ni mke aliyetulia, unamsemesha na sauti moja, mchana ukija moja, asubuhi ni moja, saa ngapi ni moja. Amen. Huyo ni wa kwako tu, na utawajua wanawake ambaye sio wasinzi. Ngoja nikufundishe namna ya kujua, hata kama ni mke wako, yaani hana muda na simu, yaani simu anayo, lakini huwezi kuwa kila saa na chat tu, message zinaingia ingia. Labda ukikuta akiwa na simu anasikiliza nyimbo za Injili, labda anasikiliza tu nyimbo za Injili, na utaona anaweza akaweka hiyo simu pale, ukaona anahangaika chumbani huko kule nje huko ndani. Wewe unamuona huyo mjinga, lakini nakwambia huyo mke wako amekutunzia heshima, ni kwamba hujui. Tena huyo ndiye mwanamke anayefaa kwenye maisha yako. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi hapo. Isipokuwa wanaume kujua hiyo kitu aisee ni ngumu. Eh? Bado namwambia mbona hujakaa kama wanawake wengine? Umewaonaje wale wengine? Umewaona wale? Wale wengine wakoje? Nataka mwanamke wa kukaa hivi, wa kukata shoka namna hii. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie chooni kidogo. Mwambie chooni kidogo. Ngoja niwafundishe nyinyi wanaume, sikiliza. Biblia inamwambiaje Ibrahimu? Msikilize sana Sarai. Biblia haijamwambia Sara msikilize sana Musa, bibi Ibrahimu, hapana.